Na mtazamaji wa Vimba Media, bwana, taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari mbalimbali kwa sasa ni juu ya kuondoka kwa mchezaji hodari wa Young Africans Feisal Salum Feitoto na kutajwa kuwa anaelekea kunako klabu ya Azam ambao wamemwekea donge nono kujiunga nao. Sasa taarifa za kuondoka kwa Feisal Salum Feitoto zilianzia katika mitandao mbalimbali ya kijamii na mchambuzi Jemedari Saidi Kazumari kupitia katika peji yake ya Instagram aliweka mpaka barua ambayo inaonyesha Feisal Salum Feitoto ameandika kwamba anataka kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Sasa kuhusu Feisal Salum Feitoto, Jemedari alichambua juu ya kipengele ambacho kinampa room Feisal kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Jemedari aliandika kwamba kuhusu Feisal Salum Abdallah, kwanza ni kweli pasi na shaka yoyote kwamba Feitoto amewapa notice klabu yake ya Yanga Sports Club ya kuvunja mkataba nao. Feisal alikuwa na mkataba na Young Africans ambao Bin Kazumari ameuona uliosainiwa tarehe 13 Agosti 2020 ukichukua nafasi ya ule uliosainiwa 2018. Mkataba huu unamalizika tarehe 30 Mei 2024. Kipengele cha 2.3 cha mkataba kinazungumzia pesa ya usajili ambayo ni shilingi milioni 100 kwa kipindi chote cha mkataba ambacho kimsingi ni miaka minne kuanzia 2020 mpaka 2024. Kama ilivyo mikataba mingi kwenye mkataba huu pia kuna vipengele vya kuvunja mkataba ambacho ni namba 14, expire suspension and termination of the contract. Katika kipengele namba 14.7 kama kilivyonakiriwa kwenye barua ya kuvunja mkataba kinampa haki mchezaji kuvunja mkataba katika hali isiyo ya kawaida kwa kulipa pesa ya usajili kama inavyoainishwa na kipengele cha 2.3 na walau mshahara wa miezi mitatu. Ukisoma katika kipengele cha 5 kinachozungumzia mshahara, bima na malipo, ada nyingine, yani salary, insurance and other fees, utagundua kipengele cha 5.1 kinasema mshahara wake ni shilingi milioni 4 kwa mwezi kwa miezi mitatu. Kama unataka kulipa manake ni shilingi milioni 12. Hiyo ndio sababu kubwa ukisoma notice ya kuvunja mkataba inasomeka kwamba Feisal ameilipa Yanga Sports Club shilingi milioni 112 ili kuendana na takwa la kimkataba kwamba milioni 100 pesa ya usajili na milioni 12 mshahara wa miezi mitatu. Kipengele cha 18 ambacho ni cha mwisho kabisa katika mkataba kinazungumzia uhamisho wa baadaye, yani future transfer, ambapo 18.1 inasema mchezaji anaweza kuhamishwa kwenda klabu nyingine kukiwa na haja hiyo. Klabu inaweza kuanzisha mazungumzo na kufanya jitihada zake zote kuhakikisha usajili huo unafanikiwa, juu ya kwamba klabu itaweka na kuamua pesa ya uhamisho kuendana na soko la wakati huo ambayo haitokuwa chini ya dola za Kimarekani 100,000 isipokuwa ikiamuliwa vinginevyo na club. Ada ya uhamisho iliyotajwa itajumuisha mazingatio ya mchezaji kuhamia katika klabu nyingine. Baada ya Feisal kuvunja mkataba, kulipa na kutoa notisi, anakuwa mchezaji huru anayeweza kujiunga na klabu yoyote kama hakuna kipengele kilichokiukwa. Kipengele cha 18.1 hakiwezi kumbana tena. Hiyo aliandika Jemedari Saidi akiuchambua mkataba wa Feisal ambako kipengele cha kuvunja mkataba pia kikichambua vizuri humo ndani. Sasa imetoka taarifa ndani ya klabu ya Young Africans kwamba Feisal Salum Feitoto juu ya kuondoka kwake, na wakasema kwamba taarifa hiyo imewekwa katika Yanga App. Sasa ukiingia katika Yanga App utakutana na taarifa ambayo inasema kwamba klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo: hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Kanuni za taratibu za FIFA ziko wazi na zimeelezea taratibu zote juu ya jambo la aina hii, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi unaendelea. Kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji, na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. Klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao umeishia Mei 2024. Hata hivyo, club haijapokea majibu mbadala wa mapendekezo ya maboresho haya kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake tumepokea barua inayoelezea kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Club tayari imesharejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti ya club. Tunapenda kueleza kuwa kuna utaratibu na kanuni za shirikisho la soka Tanzania TFF na zile za shirikisho la mpira miguu duniani FIFA ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile inayotaka kumsajili Mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30, 2024. Sasa baada ya hiki kilichoandikwa katika Yanga app, bwana, taarifa kutoka kwa Feisal Salum Feitoto mwenyewe amepost na kuwaaga mashabiki wa Young Africans kwa kuandika kwamba asanteni, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja, uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja na wenye shida na raha, lakini lisilobudi hutendwa na hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwa herini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita, na kuna wakati anajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwa ile ya kuonana, akasaini pale Feisal Salum namba 6, daima mbele nyuma mwiko, aliandika Feisal Salum Feitoto. Bwana, hilo ndo sakata la Feisal Salum Feitoto. Mido huyu hapa ambaye na kutake over katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya umishi wake ambao umetikisa vyombo vya habari na nchi nzima juu ya yeye kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, ikiwa Young Africans wanaelekea katika mchezo mkubwa wa dabi ya Dar es Salaam. Mchezo unapigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Azam FC wakiwalika Young Africans. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media. Tufuate katika Instagram page yetu, tunajulikana kama Vimba Media TZ.